Man qama fi Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr imanan, anaamini kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anasamehewa madhambi yake yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi vijana na salatu tarawih? Mtu anakuambia ni sunna tu. Tuko wapi sisi na kuswali qiyamul layl? Siku 10 ni siku chache, lakini hatupo sisi. Tuko radhi tuangalie game, tuangalie sinema, tuzungumze, tufanye mengi ambayo hayana manufaa katika maisha yetu. Hii hadithi ambayo unasikia, man qama fi Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, Imam an-Nawawi ametoa taaliki ya hii kitu, akasema kwamba yoyote yule atakayesimama sala ya magharibi katika jamaa, au akaswali sala ya isha katika jamaa, au akaswali sala ya alfajiri katika jamaa, fakad adraka Lailatul Qadr, amepata Lailatul Qadr. Lakini hata sala ya jamaa inatupiga chenga, na haya masiku yaliyobaki tumwombe sana Mwenyezi Mungu atakabalie. Yenda ikawa ukapiga jackpot, si unajua jackpot, jackpot ya Lailatul Qadr ambaye ni khairu min alfi shahr. Jitahidi haya masiku yaliyobaki usiku mkeshe katika ibada, laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusamee yale makosa tuliyofanya, na ukapata fadhila ya mtu aliyefanya ibada miaka 83 na ziada. Nani anaweza kufanya hivi isipokuwa fadhila na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?